Tunapoongelea juu ya swala la kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa namna ya makundi yoyote yale, ni pamoja na kutumia resources zile zilizoko ili wananchi waweze kufaidika nazo katika kujitegemea kiuchumi ama katika kuongeza uchumi wao au kujiimarisha kiuchumi. Labda ningependa tu niseme kwamba kwa mkoa wa Shinyanga tunapoongelea wananchi kujiimarisha kiuchumi, maana yake lazima tuogelee ndani ya zile resources ambazo tunazo katika kujiwezesha kiuchumi. Haiwezekani tukasema kwamba sisi tunataka tutumie kahawa hapa Shinyanga kujiimarisha kiuchumi kwa sababu kahawa hailimwi hapa Shinyanga. Lakini niseme tu kwamba kuwezeshwa kwa hivi vikundi, na sisi kadri mtakavyotuelekeza na kwa maoni yetu, hii azma ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini kabisa itafikia na wananchi wote katika makundi yote watawezeshwa kiuchumi.
Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika siku hii ya leo hapa Shinyanga. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wale ambao wametayarisha na wametupa nafasi ya kuweza tuende tukaonane pia na wananchi. Nimeambiwa kuna takriban wananchi 1000 huko wanaosubiri kwenda kuonana nao. Niwapongeze sana 1000, kwa kweli mmefanya vizuri sana. Niwapongeze sana kwa kuweza kupata hawa wananchi ambao tutaenda kuonana nao. Na wananchi hawa tutakapoenda kweli kule kuonana nao, sisi ambao tumetoka kule kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais pamoja na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi, tumekuja leo kutambulisha hii program. Lengo kuu la program hii ni kuwawezesha wananchi, wanawake, wanaume, vijana na wazee na watu wale ambao wako kwenye makundi maalum. Kozi hapa tutajadiliana nao, tutaangalia fursa zenu na mikakati yenu, lakini na kitu gani ambacho mtakachokiona. Kama mtakuwa hatuna muda, hamkuweza kupanga, mtatuletea baadaye. Mkoa wa Shinyanga unataka uwe na bidhaa gani, product gani ambazo zitakazoweza kuiendeleza mkoa huu, na baadaye ndio tutaenda kwa wananchi ambao ndio hao wengi wana hamu ya kuona kwamba wanawezeshwa kiuchumi, lakini wanawezeshwa kwa namna gani. Yote hayo wataelezewa, watajiandikisha, and then tutakuwa tumemaliza kwa siku hii ya leo, lakini tutarudi tena kuangalia implementation hii ambayo tumefanyia leo imefanyiwa kazi, kama kulikuwa kuna matatizo yamefikia wapi, na kama bado wanahitaji kuendelea kupata msaada zaidi wa elimu au kuendelea kusaidiwa ili tu tufikie pale tulipotaka, lengo hasa la kuwa katika mkoa tumepanga watu wawe wangapi, lakini wanafanya nini, basi hizo shughuli zote hizo zitaendelea.
Kwa majina naitwa Sofia Steven, niko Shinyanga, manispaa ya Shinyanga mjini, ni mjasiriamali. Hii mifuko ya Mama Samia inatuwezesha hasa wajasiriamali kujiinua kiuchumi. Hasa wakina mama tunakuwa tegemezi sana kutegemea wakina baba watusaidie katika mahitaji maalum ya watoto nyumbani, mashuleni. Lakini mifuko pia inatuwezesha kujiimarisha sisi wenyewe wakina mama, kujisimamia, kusimamia familia zetu, na hasa pale tunapokutana na changamoto katika maisha. Wakina mama tuna changamoto nyingi, mara watoto labda wanahitaji kujikimu nyumbani, chakula. Kwa hiyo hii mifuko Mama Samia tunakushukuru sana kwa kutuwezesha, tutajiinua, tutaelimika, pia tutajiinua kiuchumi sisi wenyewe akina mama.
Kwa majina naitwa Grace Ngusa, natokea mkoa wa Shinyanga. Uwepo wa hii mifuko ya Mama Samia kwetu sisi wakina mama elimu haijatufikia ipasavyo, kwa sababu wakina mama wengi wapo mitaani wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini uwezeshwaji hauwafikii kulingana na kutokupata hii elimu. Baadhi wanaoipata wanahangaika namna ya kuipata kwa sababu hawana miongozo sahihi. Elimu itolewe kwa wajasiriamali wadogo, kwanza waelimishwe nini maana ya ujasiriamali, ndipo itakapofuatia elimu ya ujasiriamali, namna ya kuendesha biashara na namna ya kutunza. Wakati mwingine unakuta anafanya biashara lakini haweki akiba.
Matokeo yake anaishia tu kufanya biashara kila kukicha, anafanya biashara lakini haioni faida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.